Wewe si umeniambia unasafiri, wewe umepata dharura, nimekwambia tuonane. Lakini baby, mimi nilikuwa nimejiandaa kwa ajili yako.
Ya, nataka nije kwako, si ndio?
Yeah, hilo utaondoka kesho.
Kuna wadada wawili hapa nataka ni wa challenge. Hey dada zangu, mambo? Mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Naitwa nani?
Aisha.
Aisha. Aisha, Bi Aisha Maranda. Sikiliza Aisha. Wewe unaitwa nani?
P.
P na Aisha. P na Aisha, sasa mimi nataka ni wa challenge, nikiwa challenge ni wa brace kama shilingi 20K. Mpo tayari?
Niko tayari.
Uko tayari kuwania 20K?
Yeah.
Aha, okay. Sasa sikilizeni. Mimi nataka. Wewe una mpenzi?
Naye.
Unaye? Wewe una mpenzi?
Sina.
Hauna mpenzi?
Yeah.
Asikiliza. Mimi nataka wewe mpigie simu mpenzi wako, muombe meeting leo saa 4 usiku uonane naye. Sawa?
Sawa.
Alafu challenge inakuja hapa, na wewe utampigia simu shemeji yako, yani mpenzi wa huyu, utamuomba leo saa 4 usiku pia uonane naye.
Ah, okay, sawa.
Yeah, challenge ndio iko hivyo. Ukifanikiwa, naachia hela. Mpigie hapo. Jamani, huyu ampigie simu mpenzi wake anamuomba meeting saa 4 usiku, na huyu pia anampigia mpenzi wa huyu anamuomba meeting saa 4 usiku. Afu tuone shemeji atachomoka. Hapa. Chap kwa haraka. Aisha, pigie wewe umesema nani?
P P.
P. P ndo maana yake please au nini?
No, P P double E Y.
Yaani ndio hivyo ndio P.
Yeah.
Nikajua ni kifupi cha jina.
No.
Sio kifupi.
Yeah.
Naita.
Halo?
Hello baby.
Halo?
Mambo.
Poa, vipi mama?
Safi. Mzima?
Mzima mke wangu, uko poa?
Niko poa, nimekumisi.
Oh, nimekumisi pia kipenzi. Uko wapi?
Ah, nipo tu hivi around.
Oh, naambie mama yangu.
Baby, sasa
Niambie mpenzi changu.
unajua nimekumisi sana.
Mi pia mama.
Okay, nilikuwa naomba tuonane basi leo saa 4 usiku.
Oh, leo usiku, si ndio?
Eh, mida ya saa 4 hivi.
Oh, okay, sawa basi. Hamna noma mama.
Haya, poa, nitakuja.
Poa mke wangu, hamna shida baadaye.
Okay, love you.
Love you too baby.
Haya.
Aisha kama Aisha kashamuita baby wa. Yaani ashaomba meeting Aisha saa 4 usiku. Sasa chukua namba ya shemeji yako, unayo? Unayo? Ah, unaongea na shemeji yako. Sawa, vizuri. Mpigie simu shemeji yako sasa hivi, muombe muda huu, muombe, wewe usimwambie saa 4 usiku. Ila mwambie naomba nionane na wewe. Yaani tena mwambie hivi, shemu, na stress. Yaani nahitaji company. Nikae na mtu, kama unaweza ukaja kwangu nikaote. Yaani hivyo. Sawa? Weka hapo, mpigie simu. Jamani, anampigia simu shemeji yake, yani anampigia simu mpenzi wa huyu, alafu tuone watakapofikia ni wapi. Let's go. Mpigie.
Hello.
Halo?
Niambie Shemdari.
Oh, vipi?
Poa.
Mzima shemu?
Mi mzima, unaendeleaje?
Sali, uko poa?
Niko poa Shem, lakini sorry, naomba to meet.
Unaomba?
Naomba meeting kama uko free.
Oh, meeting. Kwani kuna issue gani?
No, na stress kama naweza kukutana na wewe usiku wa leo
Oh, saa ngapi?
kuanzia saa 2 hivi au vipi? Njoo kwangu.
Usiku maana usiku maana yake, si ndio?
Eh, njoo nyumbani.
Oh, mbona nataka nije kwako, si ndio?
Yeah, hilo utaondoka kesho.
Basi Basi sawa, ngoja kama dakika moja hivi afu nakupa jibu. Sawa mama?
Haya.
Haya shehe.
Haya.
Guys, shemeji bwana. Wewe mpenzi wako umesikia kwa alichosema? Kasema tusubirie kama dakika moja atampa jibu. Kwa hiyo tunalisubiria jibu ndani ya dakika moja. Jibu.
Halo?
Kwa nini sasa simu yake mbona inafanya hivi?
Halo? Eh.
Halo?
Eh, niambie.
Vipi mke wangu?
Safi, niambie.
Makaa sasa maana kidogo kama utapenda, ila nimepata emergency kidogo ya kazi na sikuwa niende mkoa wa Morogoro.
Mkoa baby, saa ngapi?
Yaani ninavyokwambia hapa ni yaani hapa ndo najiandaa.
Mbona imekuwa ghafla hivyo?
Yaani wewe acha tu mpango. Ndio hivyo yaani maanake hapa najiandaa inabidi niende mkoa.
Wewe unaondoka saa ngapi?
Yaani by saa 1 hivi nadhani ndo nitaanza safari. Kwa hiyo issue yetu ya kuonana ishakufa.
Lakini baby, mimi nilikuwa nimejiandaa kwa ajili yako.
Ya, I know, lakini tunajua mambo ya kazi mama.
Sawa, lakini sijapenda.
Ya, sorry, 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 sorry mama. Ila nikirudi nitakucheki ya sawa.
Haya, poa.
Ah, poa. Baadaye basi nitakutoka nitakucheki mama.
Haya, haina shida.
Ah, mke wangu nakupenda.
Nakupenda pia.
Wow, kwa jamaa amesema?
Ana safari, kapata dharura, anasafiri kikazi, anaenda mkoa.
Sema anaenda mkoa. Jamani, tulikuwa tunasubiria dakika moja amrudishie majibu huyu, lakini kama dakika moja amekuja kusema ana safari huku, ila nyie wanaume. Kwa hiyo tusubirie dakika moja anarudi huku au ana safari kweli, na huyu atamwambia ana safari. Maana anaweza akarudi huku na huyu akamwambia ana safari, kwa hiyo hatoweza. Inawezekana, si ndio?
Ndio inawezekana.
Yeah, inawezekana hivyo. Kwa hiyo let's see. Inakuwa anakupigia? Amepiga na.
Halo Shem.
Shem,
Niambie Shemdari.
kama kaa vipi?
Poa.
Kwa hiyo wewe unataka nije saa ngapi? Ulisema saa 2, si ndio?
Njoo hata saa 2, saa 1 wewe tu.
Ah, basi sawa. Nadhani kwenye mida ya saa 1 hivi nitaanza safari ya kuja kwako.
Haya. Karibu sana eh.
Sawa, Shem.
Wewe
Poa.
baby,
Ah, poa.
we Masudi,
Halo?
hiyo ndio safari.
Eh,
Wewe si umeniambia unasafiri, wewe umepata dharura, nimekwambia tuonane. Eh? Kwa hiyo kumbe rafiki yangu unanichiti na rafiki yangu, ina maana rafiki yangu ana umuhimu.
Kakata, kakata. Kakata. Mpigie. Jamani, Masudi amepiga tena. Hii wanaume kasema ana safari arudi huku kondo alikuwa anaonana hivyo yani. He. He. Jamani, Masudi anapigiwa tena tumsikie. Yaani amesemaje anasafiri? Yani inakuwaje anasafiri kirahisi rahisi hivyo?
Hapokei simu.
Apokee simu eh? Da guys. Mimi sina cha kusema, ni wape 2020.
Halo?
nasikia huko kijaji sasa.
Mimi Aisha, kwani ufahamu sauti yangu? Eh?
Kata. Woo, woo, jamani hela zenu hizi hapa. Mimi sina cha kusema.
Asante bwana.
Amna, huyu ana makosa. Huyu ana makosa. Bebi wako ndo ana makosa. Sababu sisi tumemjia, shika hela yako basi.
Shika hela. Shika hela rafiki yangu, mimi sina makosa.
Huyu ana makosa, bebi wako.
Huyu ni rafiki yangu sana.
Ndio, lakini si yeye kule. Sisi tumem nini hapo?
Tumempigia tu simu. Ni leo tu, sio leo.
Yeye karagaika, yeye karagaika. Jamani asanteni.
Jamani haya.
These guys.
Yako na niambii simu.